Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, bwana ni PMBet ambao wanakuambia endelea kubashiri na wao kupitia promotion zao nyingi ambazo wamekusogezea kupitia tovuti yao ya pmbet.co.tz. Unajua kuna nini huko? Lakini nadhani kugusia kwamba wale wajanja wote wa kushona mikeka, wenzangu wa kubashiri, Super Sport ipo kitofauti zaidi. Tunafahamu kampuni nyingi sana za kubashiri, lakini PMBet wanakuambia wao bashiri na wao ili uweze kujiwekea nafasi ya kuwa mshindi tena, tofauti na ile pesa ambayo unaishinda kulingana na mkeka ambao umeuweka. Unajua kubwa ni nini ambalo lipo? Gari kale ina Toyota IST mpaka sasa inatafuta mmiliki wake itakuwa ni nani? Ni wewe ambaye sasa hivi unaendelea kucheza kupitia pmbet.co.tz, tovuti ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kurasa zao. Karibu tuzungumze na Baby Mele, shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Nataka ungurume kutokea visiwani Zanzibar. Sasa hivi tulipo, miguu yetu ilipo ni visiwani Zanzibar, ambapo tunasubiri dakika 90 za mchezo fainali ya Kombe la Muungano. Heri ndugu yangu.
Ah, heri kabisa.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na umejipanga nikikuangalia.
Uzima ni wa kutosha. Yeah.
Kuna kauli nilisikia ulisema, tumekuja na kila kitu, tunachokitaka sisi ni kombe. Kwa namna yoyote lazima turudi nalo bara. Hii kauli ulitoa ukiwa unajiamini nini?
Yaani na isitoshe hata kwa kuliiba tutaondoka nalo.
Kuiba tena?
Ah, tumekuja tunahitaji kombe na tunalihitaji kidhatiti.
Yaani
Yaani hatuna ile sijui tumekuja sijui ni mapinduzi tumeweka kambi wiki tumefanya nini. Tumekuja leo mechi ni moja dhidi ya Azam, tunataka kombe tunaondoka.
Napenda huku nyinyi sio wageni huku.
Na si huku ni wenyeji, wewe mwenyewe unajua ule uwanja watu tunataka tutumie kwenye mechi zetu za NBC. Mambo tu kutokana na wadhamini na nini mambo yakaingiliana kati.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kombe la Muungano limeturudisha Zanzibar. Limetufanya tena tuunganike tuwe kitu kimoja. Mzizima Dabi inachezwa Zanzibar. Kwa hiyo matarajio ya sisi wanachama na mashabiki wa Simba ni kwenda kulichukua kombe.
Ndio.
Wachezaji wacheze, sisi tutabeba kombe tutaondoka nalo.
Mimi nataka kombe tu.
Kombe tu. Tumepambana sana. Mashindano kibao tumeshiriki. Hata ila Muungano kweli jamani.
Jamani, jamani. Furaha yenu nyinyi ni kuona makombe yanaenda Msimbazi.
Ewa, tunahitaji makombe, kuona makombe yanaenda Msimbazi. Kwa ndo kikubwa tulichokijia sisi kwetu wana Simba.
Ila tukiwaangalia pia wapinzani wenu Azam FC nao tunawaona namna gani ambavyo wameyapokea kwa ukubwa zaidi hii michuano, na wamesema wao nacho wanachokihitaji ni kombe. Sasa hivi wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanasimama pale pale walipo.
Ya Azam timu nzuri, timu kubwa, inapambana na ni muda mrefu imekuwa haina historia ya vikombe. Kwenye NBC wanapambana, mwisho wa siku mbio zinaishia sakafuni. Kwenye mashindano Azam Sport Federation mwisho wa siku ni muda mrefu hawajachukua kikombe. Lakini NBC mpaka sasa hivi mguu nje mguu ndani.
Azam ndo mguu nje mguu ndani.
Mapinduzi. Azam mguu nje mguu ndani.
Kweli eh?
Yes, anapambana. Unajua yuko nafasi ya pili Azam.
Nafasi ya pili bado.
Kwa hiyo ni mguu nje mguu ndani. Lakini Mapinduzi ilipita kakosa. Muungano ile anataka litolee macho. Tunakutana na Azam mechi ambayo itakuwa ni mechi moja nzuri na ya kuvutia sana. Kwa sababu tunakutana na timu ambayo ni bora. Tunapokutana na Azam mara nyingi tunakuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya hizi timu mbili zinapokutana. Kwa sababu ina wachezaji ambao ni wenye majina makubwa lakini pia ni wazuri. Na katika timu ambayo ina utajiri wa wachezaji wazao huwezi kuiacha Azam. Ikiwemo kina Faisal, ikiwemo kina nani, kina Ruben Lianga, lakini hata magolikipa wazao wanao, lakini hata katika nafasi za nafikiri mastrika wengi ndo wa kigeni na nyuma kule ndo wachezaji wengi wa kigeni geni, lakini viungo wengi wa Azam naona ni wachezaji wa kina Idinado. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa mechi rahisi sana kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji ushindani wa hali ya juu. Simba inahitaji kupambana, Azam naye inahitaji kupambana. Na hii Zanzibar ukihitaja Azam imetawala kweli. Kuanzia mashabiki mpaka bosi wao mwenyewe, yani tunasema mwenye Zanzibar yake.
Kwa mna upinzani mwingine hapo.
Tuna upinzani mkubwa sana, lakini haibadilishi. Tuliona mechi ya mwisho tulicheza na Azam Mwanza NBC, tuliweza kupata suluhu ya 1-1, lakini mwisho wa siku hii mechi ya leo ndio inaenda kuamua ile suluhu yetu pale katika uwanja wa CCM Kirumba ilikuwa namna gani. Leo tunashindania kombe. Ile mechi ilikuwa ni ya kukamilisha ratiba ya ligi, kupata point na maisha mengine kuendelea, lakini mechi hii ya leo inaamuliwa kwa kumalizika, kila kitu kinaishia hapa. Kwa hiyo sidhani kama Simba atakuja na unyonge huo wala Azam naye atakuja na unyonge huo. Kila mmoja atakuja kwa kujidhatiti kwamba anahitaji kombe, lazima aje full mkoko. Sina shaka mechi itakuwa ni nzuri ya kuvutia na atakayecheza vizuri ndo atakayeweza kuchukua lile kombe.
Baby Mary, zungumzie Mzizima Dabi. Azam umemzungumzia kwamba tayari leo amejipanga kuja kulichukua ile kombe, lakini na yeye pia mwalimu wao alisema kwamba atahakikisha kombe lirudi pia Azam. Namna gani ambavyo unamjibu sasa?
Namna ya kumjibu ni zile dakika 90 ndo zitaamua ni nani ndo anaenda kuchukua kombe hili. Tunakutana na Azam. Azam timu nzuri, na kwenye historia ya Simba na Azam michezo hapa karibuni, Azam amekuwa akituwini mara nyingi. Mchezo wa mwisho tumesuluhu, kwa hiyo tunajitafuta kujipata kumrudisha nyuma sasa na sisi tuwe mbele. Lakini sina shaka na uwanja wa Amaan Complex ni uwanja mzuri, kwa hiyo boli litachezwa vilivyo. Mzizima Dabi tunataka kombe. Tutaiba. Yaani ikishindikana tutaliiba, lakini sina shaka wachezaji wenyewe wanajua. Tumepambana sana, vikombe vingi tumevikosa. Hata hili jamani, Muungano la muda mrefu, si ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunaondoka nalo.
Hatujajua mwalimu Abdelhak Benchikha leo na nini visiwani Zanzibar, lakini leo anaingia na taswira nyingine katika mchezo huu, ikiwa na kelele zimekuwa nyingi mitandaoni ya kwamba mwalimu tayari ameiaga klabu ya Simba. Hili bwana Baby Mary mimi sijalielewa.
Hilo mwenyewe linanisikitisha. Ila tungeliacha tu kwanza kidogo kwa sababu unaweza nikaanguka pressure. Hii mechi bado muda mrefu sana. Mimi ukimtaja Baby Mary, yani lazima umtaje na Benchikha pembeni pale.
Pressure kivipi?
Kwa hiyo unapoanza kumtaja Benchikha sasa hivi afu mchezo ni usiku, unaweza kushangaa hata nimeaga dunia. Tuache tu kwanza ili tutalizungumzia tukishachukua kombe.
Tumalize kwanza hili.
Tumalize kwanza hili la Muungano afu baada hapo tutazungumza swala la Benchikha limekaa kaa vipi.
Ila asiondoke.
Sio, we naumia. Acha kabisa.
Sawa na shukrani.
Thank you.